Mtu akiiba title deed yako anaweza fanya nini? Anaweza uza shamba lako? So sasa iko hivi kwa wafuasi wangu, mtu akiiba title deed yako, the only person mwenye anaweza uzia ni wenye wafanyangi due diligence. Na watu wengi wakisha kuwa na pesa wanakoniwa shamba rahisi sana. So kama wewe umekuwa ukifuata hizi lessons za civic education, wakati utauliza ile land search, unaona ukiuliza tu land search, land search yes, utapewa the copy of title deed, alafu pale ukifanya land search, wakati utakuwa unaangalia jina yenye iko kwa land search, jina yenye iko kwa the title na ID card yake, utapata shamba si yake. So unaona wewe mnunuzi ambaye wewe ni student wa hapa civic education, hutakoniwa hapo. Again, sasa wenye wafanyangi land search, si utaenda tu juu umeona title deed, unadhania title deed ni yake. That is where you'll be conned. Sasa pia mfuasi anauliza, mtu akiiba title deed yako anaweza fanya nini nayo? So kama ni kutransfer, Land Control Board wata expect a physically appear huko. Sasa unaona pale kwa Land Control Board hataweza kuenda through. So wenye yuko ni wa shamba, the dynamics wanga niko hivi, unapeana pesa, huwa hununui, ni kupeana pesa. Ukishaekea mtu 700K anakuambia ataweza kukutransferia, hapo ndipo anapoteanga. Ama anakuambia uweke deposit. Unakuta a very good deal, unakuta shamba unauziwa milioni 3, lakini unaambiwa utaanza na deposit ya nini? Hata ukiweka 100,000 ama 3,000, 100 ama 3,000 kwa shamba ya milioni 3, yeye they don't care, anataka tu uweke. Those are the dynamics utaweka. But ukifuata civic education vyenye unakuambianga, due diligence, kupata surveyor wako afike kwa ground, na the new scam ya siku hizi ni location. Shamba unakuta shamba ziko mahali zinaitwa Ndumberi Ndumberi, ni za Njogu Surveyor, ni 50 by 100, ni 0.05 na zote ni za Kiambu Registry. So unaona details zote ziko the same. Njogu Surveyor ako na shamba tano, shamba moja ni 3.2, ingine ni 400,000. Kwa ground utaonyeshwa yenye imekaribia lami 3.2 million, but karatasi title deed mmesainiana ile ya 400K, ile yenye iko huko kwa mto. So that is why unahitaji surveyor wako akuje aconfirm that hii karatasi ni ya hapa. That's the only way out. Otherwise, ukispare economize pesa ya due diligence, that's the only time utaoshwa. With the steps that I normally indicate, hakuna vyenye utakoniwa shamba. Hakuna vyenye title deed itatransferiwa kwa jina yako. Na let's say, let's be devil's advocate, afanye hiyo mambo yote aweze kutransfer pale DCI wakisearch watamshika tu. Utaenda shamba yako uulize mwenyewe ulipata shamba aje. That is why ukinunua shamba ama shamba ya kusubdividiwa ni vizuri kukuwa na mutation form, lakini shamba ya kuuziwa ni vizuri maintain copy ya transfer documents. You get it? So that unakuwa na zile documentation, kwa sababu kwa Ministry of Lands hawa land grabbers wanga ni werevu sana, huwa wanapoteza file. Na sasa file ikipotea Ministry of Lands inakuwa ngumu, and that is why Nairobi County are becoming digital and saying kila kitu ikuange digital so that hakuna huwezi poteza kitu yenye iko digital, hauwezi kwa system poteza kitu iko digital kwa sababu there are copies from different servers. So hata hii server ikifail down, there is a documentation pia wewe physically uko nayo. So those are the steps of due diligence. Na majina ni Njogu, TikTok Civic Educator wa Land Surveying. Kama una swali yote, my number is always in the bio. You settle a consultation fee before calling me. Thank you.